Unatakiwa uende ukamwombe radhi mzee Kidiga. Akikataa tafuta wazee wakamwombe radhi, ndiye babako mzazi.
Sawa mtaalamu, mimi nimekuelewa.
Maana sasa kaka, mimi nilikwambia kakaangu, mzee Kidiga ana makosa kaka. Maana sasa yote haya ulitaka tuwe yatima, tumemkosa mama na pia ulitaka umuondoe baba kaka.
Sasa ulitaka mimi nifanye kitu gani? Mimi nifanye nini? Unanipa lawama kwamba timu unanichukia sana. Mimi nimefanya kitu gani? Wakati mama kabla hajafa alishasema kwamba mzee Kidiga ndo kila kitu. Kitakachotokea mzee Kidiga yeye ndo suluhisho matatizo yote haya. Mimi ningefanya kitu gani kama mtu wa kiume? Na mimi nilikuwa sijui kama Kidiga ni babangu mzazi. Ni mganga wa kijiji kuniambia kwamba Kidiga ndo babangu mzazi. Alafu mama yule alikuwa ni mchawi kupita kiasi. Mimi ningefanya nini labda mdogo wangu? Leo na yaani eleti kwamba eti leo na kwamba eti mimi sote ni mbaya na roho mbaya. Ingekuwa ni ungefanya nini katika familia kama mtu wa kiume?
Lakini nilikwambia kaka, fuatilia kwanza. Ukambishi, ona sasa. Natakiwa tukamwombe mzee watu msamaha.
Yaani kilikuwa kinachoniuma mimi Kidiga kwamba Kidiga ndo babangu mzazi. Yule mzee nishamkosea makubwa. Nishaongea matusi makali, nishaongea kashfa. Nishamfokea mzee vya kutosha. Nimempiga sana mzee wa watu. Kumbe makosa anao mamangu mzazi mwenyewe na uchawi wake. Leo mzee Kidiga nitaona, nitaweka pisu langu kwa mzee Kidiga. Atanielewa kweli yule mzee nikienda mimi? Ah.
Nachukia sana kwa kweli, nachukia. Nitaendelea kuwachukia sana kama nitaweza kuwasamehe.
Sijajua kwamba mamangu mzazi alikuwa na, yaani kwamba alikuwa na akili gani katika akili yake yeye kufikiria, yaani kwamba alikuwa anafikiria kitu gani mpaka yaani akanifanya mimi nigombane na mzee Kidiga. Yaani siamini katika akili yangu. Haya, mama anakufa ndipo mimi hapa najua ukweli kwamba kumbe mama yeye ndo mtu mbaya. Kumbe mama yeye ndo alikuwa mamangu, kumbe alikuwa yeye ndo mchawi mkubwa kupita kiasi. Mzee watu nimemtia ulemavu yule mzee Kidiga. Alafu kumbe ndo babangu mzazi ambaye mimi hapa amenizaa mwenyewe. Mimi sielewi kufanya, sijui nifanye kitu gani. Yaani mimi leo inaniuma, sema hujui tu mzee. Mzee watu anateseka na mguu wake. Mimi nimemtia kumbe mimi nimempiga babangu. Ah, ningemuua babangu mzazi. Ingekuwa kwaje? Kwa nini mama anakuwa na roho mbaya kiasi hiki? Kwa nini mamangu anafanya haya yote? Alikuwa anafikiria nini labda? Mimi nikose baba, si ndio hivyo?
Basi basi basi. Basi mpenzi wangu. Basi. Mkokola mpenzi wangu.
Hilo inauma. Mama mimi hajanizaa mama. Kwa nini afanye hivi lakini umama? Kwamba mimi nishaelimika shajua kwamba yeye ni babangu mzazi. Naombaje mimi msamaha? Na kati mzee tu mimi akinionaga sengine ananikimbia kabisa, ananikimbia kabisa yule mzee wa watu. Na mguu tayari nishamtia ulemavu. Mimi nafanya kitu gani mpaka sasa hivi?
Mkokola mpenzi wangu. Kufanya kosa sio kosa. Kurudia kosa ndio kosa. Tayari umeshatambua wapi umekosea.
Yaani mama ana roho mbaya sana. Yaani kama angali mama yuko hajafa, yupo mzima, yaani ningemchukia kupita kiasi.
Hapana, unakosea kusema hivyo Mkokola. Hebu takasa moyo wako, umuondolee adhabu za kaburi. Naye kiupande wako, naomba umsamehe mama. Umuombee dua, aondolewe adhabu za kaburi.
Sawa, mimi mama nimemsamehe tayari. Huyu mzee wa watu, huyu mzee wa watu mzee Kidiga mpaka sasa hivi mzee Kidiga. Namweka katika sura gani mimi?
Basi
Namwambia nini mzee Kidiga? Kwamba mimi mzee wewe babangu nisamee bure, nikoseni, nimekosea, nisamee mzee. Kwa yale yote na mimi namwambiaje yule mzee watu kwanza? Kwa sababu mzee watu akimbia kinywa, ananikimbia, ananiogopa kwamba mimi nitafanyia tena ukatili kama nilivyofanyia mara kwanza. Kwa nini anifanyia hivi lakini umama? Mama ina gani huyu jamani?
mpenzi wangu.
Mlango mzee vipi? Mzee Kidiga? Kidiga?
Naam. We nani unasumbua sumbua, unagonga gonga mlango wangu bwana?
Sio wageni wako mzee. Mzee, mimi sina baya na wewe mzee Kidiga. Sikuja na panga wala shoka hapa nilipo. Mimi na shida na wewe tu mzee wangu, yaani tuzungumze kidogo.
Huko nje sitoki, mimi nimetoka.
Sasa mzee Kidiga, wewe unaogopa nini kwani? Mimi na wewe tuna ugomvi tena mzee wangu mzee Kidiga.
Ah, ulichonifanyia umeona ni kizuri.
Mzee.
Umenivunja mguu mtoto wewe, jamani.
Mzee Kidiga.
Umenivunja mguu, hata shughuli zangu zote zimekufa. Bado unanifuatilia.
Mzee Kidiga.
Hivi wewe huna huruma wewe mtoto?
Mzee Kidiga, mimi ni mwanao mzee wangu, sina ugomvi nawe kabisa. Naomba msamaha mzee wangu, tuongee kidogo mimi na wewe.
Huko nje sitoki mimi.
Mzee Kidiga, tunakuomba Mzee Kidiga, tunaongea kistaarabu.
Hapa mkumbuke ni nyumbani kwangu, ninaweza nikachukua hatua yoyote.
Tunajua mzee.
Tunafanyaje?
Usifike huko mzee wangu.
Hapana Mkokola, usifanye hasira.
Nasema nje sitoki.
Mbembeleze mzee, anaweza akakusikiliza. Lazima akumbuke yale ulomfanyia nyuma.
Mzee, hebu sikiza kwa makini kwanza. Mzee, wewe ni baba yangu, afu mimi ni mwanao vile vile. Nadhani unajua kila kitu kinachoendelea. Unapokuwa unajifungia ndani unaogopa mimi. Mimi sina chochote kile kufanya tena kibaya. Nishaeni kwamba nishaelimika mzee wangu. Sina panga wala yaani sina panga wala shoka hapa nilipo. Naomba fungua tu mlango mzee wangu.
Yaani kumbuka mimi nishakuwa mlemavu. Sitaki tabu jamani. Yaani nje sitoki. Haya, vunja huo mlango wangu sasa, vunja. Hii tabu gani hii unaonipa wewe mtoto wewe?
Mzee Kidiga. Mzee Kidiga.
Naam.
Naomba tuongee vizuri basi.
Haiwezekani, ni huko nje sitoki.
Sitokufanyia mabaya yoyote mzee wangu, nielewe, fahamu hilo.
Hatuwezi kuongea mimi na wewe, hatuwezi kuongea. Wewe mtoke tu hapa, nyie muondoke. Au mpaka nikaite polisi jamani.
Hapana baba, tusifike huko.
Ah, basi
Tunakuomba, tunaongea kistaarabu tu.
hapa mimi sitoki.
Baba, mimi nadhani unamjua baba yangu mzee Nywele Ngumu.
Sawa. Sasa nywele ngumu, nywele ngumu.
Nywele ngumu.
Nywele
Ah, nywele ngumu. Ndio wewe mtoto wa nywele ngumu.
mimi hapa.
Ah, okay, okay.
Baba kuna kitu ameniagiza.
Ndio.
Ameniambia nije kuongea na wewe, ila ni maswala ya huyu Mkokola.
Ndio. Ndio.
Mkokola amekuja hapa, ikawa ni changamoto kuongea na wewe, akarudi kwa baba.
Kwa mama.
Baba akaongea naye, lakini kwa sababu si unajua babangu kazi zake, wateja ni wengi sana.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo nimetoka kwenye mihangaiko yangu kule, akaamua kuniagiza ili nije nikwambie kwamba Mkokola yule ni mwanao.
Sawa.
Unaelewa?
Ndio.
Yule Mkokola ni mwanao. Na amegundua wapi amekosea, anahitaji akuombe msamaha.
Sawa mwanangu. Unajua Mkokola kanikosea sana, kanitia ulemavu mpaka sasa hivi hata utafutaji wangu unakuwa mgumu. Je, mimi kuna kitu gani kitanisaidia mpaka sasa? Napata shida kwenye utafutaji. Hebu liangalie na wewe baba yangu mzee uliotumwa na wewe mjumbe. Hali hii kweli ni ya kuishi, mimi nitatafuta vipi?
Kuhusu swala la mguu sio tatizo sana, sababu ili swala la mguu na uwezo wa kuja hata pale nyumbani baba atakutibu haraka tu.
Ndio. Sawa.
Lakini kitu ambacho ni kikubwa, Mkokola yule hana kosa. Mwenye kosa ni mama yake ambaye ni mke wako wewe.
Ndio.
Yule mama yake alikuwa ni mchawi.
Mchawi.
Yaani toka miaka 22 iliyopita. Umeelewa?
Ndio.
Kipindi kile mnaachana. Yaani alikuwa anashindwa kufanya mambo yake kiuchawi kwa sababu yako wewe. Maana wewe inavyoonekana kwamba kwa mwili wako Mungu jinsi alivyokuumba, kwamba mtu hawezi kufanya kitu kibaya juu yako.
Sawa. Sawa kabisa mwanangu, hapo umesema. Maana mimi nina mnyama. Nina mnyama na ndio kinga yangu kubwa. Mtu akidhamiria kunifanya lolote lile, mimi napata taarifa mapema.
Kumbe nalijua hilo.
Sasa hilo nalijua mwenyewe.
Sawa. Sasa yote na yote akaamua kuachana na wewe ili mradi mambo yake ya kichawi yaendelee.
Sawa.
Sasa Mkokola alivyokuja huku kwa baba, baba ndo akamwambia ukweli. Umeelewa vizuri?
Ndio, ndio.
Alivyomwambia ule ukweli tu pap, Basi Mkokola alichokifanya akaja kukuomba msamaha, ndio vile ukamkatalia.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio, ndio.
Lakini akarudi tena akajaribu kumwambia, ndo baba akaniagiza kwamba nije kukuambia.
Baba Mkokola aliyokosea ni mama. Mama hajamuonyesha mtoto babake ni nani. Kwa hiyo mzee Mkokola, arudisha moyo nyuma.
Sawa.
Msamee mtoto.
Sawa mjumbe.
Hajui alitendalo.
Ah, sawa sawa. Sawa. Lakini nataka nimitume. Nyinyi si mmetumwa? Huyu katumwa na nywele ngumu. Rafiki yangu sana huyo bwana. Na ni mganga kweli kweli, nywele ngumu. Kweli kaona kwamba mimi Mkokola ni mwanangu. Kwa hiyo na mimi namituma. Mwende mkakae na hao watoto. Waje hapa kukiri wenyewe kwa magoti.
Sasa
Hapo ndio ninaweza nikarudisha moyo wangu.
Mimi kitu ambacho napenda nimalizie kwa kusema ni kwamba mimi nikinyenyua tu mguu hapa.
Sawa sawa.
Mimi naenda kwa Mkokola nitamuelekeza ili swala ikiwezekana liishe kabisa.
Ah, basi asante baba.
Sawa, haina shida.
Asante sana.
Sababu umerudisha moyo wako nyuma na watoto watakuja.
Haya. Mimi mpaka hapo na nimekubalia. Mkokola. Baada ya kupata ujumbe wenu wanangu kwa wazee mliowatuma waliokuja hapa, lakini mwanangu ulinifanyia kitendo kibaya sana mpaka nimeingia ulemavu kiasi hiki. Mwanangu, mimi najua hayo yote, mimi najua. Mtu mbaya ni mama yenu, hakumelezeni mapema kwamba nyinyi ni watoto wangu. Mimi nasikitika, haya yote asingetokea, ni mke wangu mimi, na mke wangu alilolifanya ndio lililosababisha nikatengana na familia yangu. Yule mama ni kichaa, kaondoka na mtoto ana miaka 3 mpaka leo. Kwa hiyo mwanangu, mimi najua haya yote asingetokea, ni mama yenu.
Baba, mimi najua hilo.
Ndio.
Na hata kama usingezungumza, mimi najua kila kitu.
Sawa mwanangu.
Mama yeye ndo alikuwa mtu mbaya kwetu sisi na kwako wewe pia.
Ndio.
Mama yeye kumbe alikuwa ni mchawi mshirikina.
Sawa.
Na mimi nisingeenda kwa mzee Nywele Ngumu, nisingejua yote haya.
Sawa mwanangu.
Mama mimi alinisha sumu mbaya sana akisema wewe ni adui wake.
Ndio.
Katika maisha yake kitakachomtokea chochote kile, wewe ndo kila kitu. Hivyo fikiri mimi ningefanya kitu gani mzee Kidiga? Naonekana mimi leo ni mbaya katika familia yangu yote, mimi ni mbaya. Kumbe mzee Kidiga ni babangu mzazi. Na kwa nini mzee usingeniambia mapema kwamba mimi ni babangu wewe? Umekaa kimya mpaka nakufanyia unyama kama huna kuvunja mguu. Si ungeniambia tu.
Mke wangu, hivi unashindwa kunielewa? Miaka 20 tangia nilivyokuwa na wewe, lakini kila ninavyokuongelea, kila ninavyotaka tufanye, tuongee, wewe hutaki. Hii kwa nini lakini?
Hivi kwa nini hutaki kuelewa mzee Kidiga?
Ehe.
Nimekwambia sikuhitaji.
Wewe ni mke wangu, lazima.
Sihitaji kuishi na wewe. Nahitaji kuishi na wanangu.
Hawa watoto umezaa na nani kama sio mimi?
Nasema sikuhitaji. Hutaki kunielewa kwa nini? Eti eh? Sikuhitaji.
Unasemaje?
Sikuhitaji.
Sawa mwanangu.
Naomba mzee tusamee. Sisi ni watoto wako pia.
Kokola mwanangu, mimi nakupenda sana mwanangu. Nakupenda sana. Nawapenda sana wanangu. Wote nawapenda sana.